Jina langu ni Manyerere Jacton, ni naibu mhariri na mkurugenzi mwenza wa kampuni ya Jamhuri Media Limited, ambao pia ni tunalo hilo gazeti la habari za uchunguzi na habari za kuijenga nchi, gazeti la Jamhuri, gazeti la kila wiki. Labda pengine niseme ni mapema mno kuizungumza hiyo ilani, lakini kwa yale yaliyosemwa na kuipitia nilivyopitia haraka haraka nimeiona, lakini nitakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi kuizungumza hii nikiona na ilani nyingine hizo za vyama vingine kama zitakuwapo, kama namna gani. Sasa pale naweza nikatazama hiki cha huku na huku nikafanya ulinganisho, lakini kwa sababu tunasema ng'ombe wa mbele huwa hanywi maji machafu, basi CCM wametangulia. Kwa hiyo tuizungumze hii ilani. Ni ilani unaweza kusema kwamba wamepita mle mle, hakuna kitu cha tofauti sana ambacho unaweza kusema kwamba ni tofauti ukiacha ile component ya katiba. Lakini haya mengine kwa kweli yapo, na tulitarajia kwamba kama ni chama kinachoongoza serikali, chama kilichoshika dola, kilipaswa kabisa kifanye kama hivi kinavyofanya. Masuala ya miundombinu, masuala ya elimu, masuala ya teknolojia kwa ujumla wake. Wamezungumzia ajira, sawa ajira, lakini swala la ajira mimi nadhani bado linahitaji kushughulikiwa au kwa upana wake zaidi. Kwa hiyo kama chama ambacho kinatawala na kinachokusudia kuendelea kutawala, basi haya yaliyowekwa kwenye ile ilani mimi nadhani yapo na yanaenda kutekelezwa kwa kadri wanavyoweza. Lakini pia mimi nilikuwa nadhani labda kama nchi tunahitaji sasa sio kuwa na mlolongo mkubwa wa vitu vingi sana ambavyo tunaenda kuvitekeleza. Lazima tuchague maeneo machache lakini yenye tija zaidi. Tunajua kila kitu ni muhimu, lakini tunapaswa tuwe na maeneo ya kugusa moja kwa moja ambayo yanaenda sasa kuinua maeneo mengine, hasa maeneo ya kiuchumi. Swala la uchumi, swala la elimu, swala la afya, hivyo ni vitu muhimu sana katika taifa. Huwezi ukatekeleza ilani au ukajenga nchi kwa watu ambao hawana elimu. Huwezi ukatengeneza nchi kwa watu ambao ni wagonjwa, swala la bima kama lile. Kwa hiyo ni mambo yatazamwe. Lakini kuna mambo mengine ya miundombinu, kwa mfano barabara. Sasa hivi barabara kutoka Dar es Salaam, Dar es Salaam kwenda Morogoro, kwenda Iringa, kuja mpaka Dodoma, kwenda mpaka Mwanza. Hizi barabara zimeshalemewa. Sasa iliwezekana pengine tukaacha baadhi ya mambo mengine huko ndani ya ilani ile, tukaangalia kwamba tunataka barabara kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma iwe pana kubwa kiasi gani. Sasa inakuja kusaidiana na hii reli ya SGR, kwa sababu malori yataendelea kuwapo kwa mtu yote. Juzi nimetoka Dar es Salaam kwa barabara, tumetoka saa 3 kasoro, nimetoka pale hapa Kimara pale saa 3 kasoro, nimeingia Dodoma saa 2 kasoro usiku. Barabara ndio ilivyo. Sasa kwenye ilani tusitaki kugusagusa kila pahala tukatia doa, tukatia tumeshika, yani kama vile kufurahishana. Tuangalie vitu gani vya msingi vikubwa. Bandari sasa hivi inazalisha, inapeleka mizigo mingi, mizigo inaishushwa pale, inabidi iende ndani ya nchi, nje ya nchi. Sasa namna gani inafika huko? Hata reli itakavyokuja bado hiyo mizigo sitachukuliwa, itaingizwa huko vijijini, huko ndani huko. Kwa hiyo bado tunahitaji kuangalia ni mambo gani ya msingi kabisa kwenye ilani ya kutekeleza, ya kushika uchumi wa nchi. Elimu yetu ambayo tunaitoa ni elimu aina gani? Hizi elimu hizi watu waenda kusoma, ndio maana unaona leo wanakuja kutafutiwa watu wa ajira. Andaa wape watu elimu, wapate elimu, ile elimu iende kusaidia wao kuwa wabunifu, watengenezaji wa ajira. Serikali haiwezi kutengeneza ajira, inafanya mazingira ya ajira. Ajira zinatengenezwa na hizi sekta nyingine na watu. Kwamba wewe leo kwa sababu una elimu, kwa sababu umeweza kupata maarifa fulani, leo unaweza ukaajiri watu 20, watu 200, watu 1000 kwa namna hiyo. Lakini serikali yenyewe haiwezi, itaajiri wangapi?
Aliongea Comrade Manyerere Jacton, ameongea jambo moja kubwa sana la msingi: vipaumbele, vipaumbele, vipaumbele. Si wengi ambao wanajua Jakaya Kikwete alivyoanzisha ule mchakato wa katiba ulikuwa hauko kwenye ilani ya CCM, lakini ilani ya CCM 2015 kwenda 2020 iliweka katiba ndani ya ilani, ila aliyekuja Akasema hiki sio kipaumbele changu, na ikaekwa pembeni. Sasa anachosisitiza hapa Manyerere Jacton kwamba jamani, maadamu vitu vimeingizwa kwenye ilani, ifike mahali ile ilani iwe lazima itekelezwe, kusije kutokea mabadiliko hapa katikati, akaja mwingine akasema hiki sio kipaumbele changu. Tufike mahali ilani iheshimiwe kama inavyoheshimiwa katiba. Tunaendelea na kipindi hiki tukizungumza na wahariri kuhusiana na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.